Yes, bwana mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV. Once again tuko na Holy Star. Moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri pia katika content creators huko Instagram na vitu kama hivyo, na anajihusisha pia na ku remove tattoo, yani kama una tatizo utaki tattoo yako umeichora, basi ukija hapa ndipo mwisho wa matatizo. Tuko naye hapa leo na tutapiga naye story mingi sana. Bana, mambo ni aje?
Mambo poa poa mzee.
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Naona umepoa Holy Star, nini star kweli kweli. Umepoa yani hapo tu upo nyumbani.
Yeah.
Ulikuwa unajiandaa kutoka ama
Hapana, nilikuwa nafanya fanya usafi.
unafanya usafi na suti?
Hizi nguo zangu hizi nikiwa hapa hapa nyumbani za kushindia shindia ndio wanavaa mara nyingi.
Mbona nguo kali hivyo, suti kali design
Mimi mara nyingi huwaga nguo zangu zote ni kali. Kwa hiyo huwa mara nyingi sinaga zile nguo specific za kufanyia labda usafi nini. Kwa mimi nguo yoyote ambayo naiona naweza nikaivaa kwa muda huo, basi naivaa nifanyie shughuli zangu. Mimi nipo tofauti na wengine. Unajua kuna mwingine ametenga nguo za kanisani, nguo za sikukuu, nguo za kuoshea vyombo za nini, za safari.
za safari?
Sasa mimi nguo zangu zote nazivaa popote.
Mimi nikajua labda unajiandaa na safari, tena safari yenyewe inaweza ikawa ya mbali kidogo.
Hapana, nilikuwa nafanya fanya usafi tu.
Bwana. Sasa kama hapa unafanya usafi umepoa design hii, vipi kama ukiwa una safari ama una event, huwa unazingatia vitu gani labda kwenda kwenye event umealikwa sehemu na vitu kama hivyo?
Na mara kitu ninachozingatia ni kupendeza tu. Mara nyingi mimi huwa navaa normal, lakini nguo zangu huwaga ni gharama sana. Kwa mfano kama nina shati moja hiyo nilinunua 1,017,000 ya Zara.
1 milioni
1,017,000 shati.
shati tu moja,
Sema ukienda kwa mfano kama South Africa wapi ni vitu vya kawaida, lakini Tanzania iliwashangaza wengi. Pia nina kaptula ambayo nilinunua 300,000.
kaptula pekee.
Kaptula peke yake 300,000 za Kitanzania. Yaani nguo zangu mimi mara nyingi huwa ni brand.
Ah, okay, unaangalia brand.
Naangalia brand. Unajua unapovaa vitu ambavyo ni expensive itakufanya hata uwe na akili ya kutafuta hela.
Yeah.
Sijui kama unaelewa. Lakini kama mtu unavaa vitu ambavyo sio expensive, akili yako italala. Ndio maana mimi mara nyingi huwa navaa expensive. Na kusema uchukue nguo zangu zote uzijumlishe gharama yake, unaweza ukanunua hata Range. Nguo
Unaweza kupata nyumba ya mtu Magomeni.
ya unaweza ukapata.
Ah. Hizi tu ambazo za usafi hizi zinaweza zikagharimu kama kiasi gani hiyo koti na shati? Hizo za usafi tu.
Sasa hii koti hii hapa ni 400,000, hii inakuwa full suti.
Ah,
Hii ni 400,000, nilinunua suti 400,000, ambapo suruali yake waga sipendi kuivaa sana. Kwa sababu suruali yake imeniruka kidogo, kwa hiyo kwenye miguu inafika humu. Hii hapa 400,000. Hii hapa shati unaiona, hii hapa material yake hii.
yeah,
Ngoja nikuonyeshe. Unaiona vizuri kama ya wavuavu.
yeah, yeah.
Yeah. Hii hapa 85,000 hii shati. Na ni kali, unaiona?
Yeah, inaonekana shati kali kweli.
Unaiona material yake? Na hii kwa dai inafaa kwa sababu hata joto haingizi sana, unaona? Hata kusweti nashindwa kusweti vizuri.
Yeah. Mzee, uko vizuri mzee. Sasa kwa staili hiyo, kama wewe tu unavaa nguo za hizo za gharama kiasi hicho, labda nikuulize, unataka kuwa na mahusiano na mwanamke ama kudate na mwanamke, huwa unazingatia vitu gani? Yaani unataka mwanamke wa namna
Actually mimi nataka mwanamke mwenye pesa, nazingatia sana mwanamke akiwa ana pesa.
kwa nini sasa? Ni kwa nini mwanamke mwenye pesa?
No, okay. Unajua ukisoma Mwanzo kwenye Biblia inakwambia kwamba Mungu aliona si vyema Adamu awe peke yake, akampa msaidizi wa kusaidiana naye. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo sasa mimi nilivyo hivi, afu nikaja nikapata na mtu ambaye nipo naye sawa, inakuwa hatuwezi kusaidiana chochote. Mimi nikiwa na shida na 10,000 sasa hivi, na yeye pia na shida ya 10,000, kwa hiyo tutashindwa kufanyaje? Tutashindwa kusaidiana. Lakini yeye akiwa ana pesa, alafu mimi sasa hivi bado sijapata pesa zile nyingi, nikiwa na shida na uwezo wa kufanyaje? Wa kunisaidia. Na Mungu ameleta wanawake kuja kutusaidia sisi wanaume, kwa sababu waliona sisi peke yetu hatuwezi tukafanyaje? Tukajitosheleza. Kwa hiyo kuna kitu lazima Wenyewe hawezi kutusaidia. Sasa mimi siwezi nikawa na mwanamke ambaye amefanana na mimi. Mungu ameahidi kutupa wa kusaidiana naye na sio kutupa wanawake wa kufanana nao.
Kwa maelezo yako haya yanaenda kupindua ule msemo wa kusema wanaume wao watakula kwa jasho, wanawake wao watazaa kwa uchungu.
Hivi unajua hata kuomba hela pia lazima utumie nguvu. Yaani kula pesa ya mwanamke pia lazima utumie nguvu. Haina maana ya kwamba ukiwa na mwanamke mwenye pesa basi usitafute. No. Tafuta na mwanamke naye afanyaje? Atafute. Ili ukiwa na shida mwanamke wako aweze kukusaidia, yeye akiwa na shida aweze kufanyaje? Kukusaidia. Yaani kwa kifupi ni kwamba usiwe na mwanamke ambaye umefanana naye. Kwanza ni kosa kisheria.
Ni kosa kisheria.
Yaani kuwa na mwanamke ambaye umefanana naye, yani yote maskini, ni kosa kubwa sana, kwa sababu mtaanza kuingia tamaa za wizi. Wewe ukiwa huna hela ya kula, mwanamke wako hana hela ya kula, nafikiri nini kitafanyika hapo? Na umaskini ndio chanzo cha dhambi.
Wizi.
Yaani dhambi nyingi tunazozifanya wanadamu, sosi yake ni umaskini. Wewe kijana hauna, wewe una mpenzi?
Mpenzi mimi ni naye.
Wewe najua hauna hela, mpenzi wako pia hana hela, si ndio? Sasa hivi upo kunifanyia interview mimi, mpenzi wako umemwacha, hujamwachia hela ya kula, unafikiri atafanyaje ili aweze kusurvive?
Atavumilia.
Hatovumilia, ataenda kukuchiti ili apate hela, si ndio? Eh? Ongea ukweli.
Atavumilia, atavumilia.
Atavumilia siku ya kwanza mwanamke ili aweze kusurvive na njaa anakaa siku 8. Siku 8 mwanamke. Unanielewa? Atakaa siku ya kwanza na njaa, siku ya pili na njaa. Na wanawake wa sasa hivi hawezi akakaa siku 3 na njaa. Wewe hauna hela, mwanaume ni maskini naye ni maskini. Lazima akakuchiti. Uongo kweli? No, usicheke.
Ukweli.
Ukweli, si ndio? Kwa unakuja kujua kabisa kwamba umaskini ndio chanzo cha nini? Cha dhambi. Ndio maana mimi napambana sana nipate mwanamke mwenye nini? Mwenye pesa. Maana kwa mwanamke mwenye pesa ni kwamba hata siku mimi nikikosa, basi yeye hata kama atafanya dhambi, basi aweze kufanya dhambi ambazo ameamua tu yeye kufanya, sio dhambi zile za lazima.
Okay. Wewe uliwahi kufumaniwa ama kufumania?
Mi kufumaniwa sijawahi.
Hujawahi kufumaniwa kabisa?
Kufumaniwa sijawahi, ila kufumania nishawahi.
Ilikuwaje hiyo situation?
Rafiki yangu kipenzi sana ashawahi kunichiti na mpenzi wangu alinichiti, niliwakuta. Basi kwa kuwa ni rafiki yangu afu tumetoka naye mbali, ikabidi tu niachane nayo, yani nikubaliane na hali tu. Kwa hiyo nikaachana na mwanamke, tukaendelea na urafiki mimi na mshikaji wangu kama kawaida.
Yaani kabisa ulifunika kombe mwanaharamu.
Umeshajua kama wanawake ni wanaharamu eh? Kwa mimi kweli niliamua kuendelea na ushikaji na rafiki yangu, nikaacha mwanamke apite, kwa sababu kama yeye hakujua huyu ni rafiki yangu wala hakujua thamani yangu, basi atanichiti leo kwa rafiki yangu huyu, kesho atakuja kunichiti kwa rafiki yangu mwingine, unaelewa? Ya, afu hata mwisho wa siku mimi nikiwa sina pa kukaa, nitaenda kumlilia mwanamume mwenzangu, mshikaji wangu, kwamba mwanangu mimi nina shida, sina sehemu ya kukaa, atanistiri. Ya, unaelewa, atanitunzia madhaifu yangu. Ila mwanamke hivyo siwezi nikaenda kumlilia, oh, ex wangu mimi sina sehemu ya kukaa, naomba nikae hapa wewe, mimi wewe na bwana wako. Itakuwa mieyusho.
Itakuwa noma kweli. Kati ya mishangazi ama vitoto vya 2000 unaweza ukapita na yupi ama ukatoka na yupi?
Zamani nilikuwa napenda mishangazi, ila kwa sasa hivi vitoto vya 2000.
Vitoto vya 2000 vimebarikiwa nini?
Aha. Sasa vitoto vya 2000 ni kwamba ni vizuri, unaelewa? Vitoto vya 2000 unaweza ukaviendesha, unanielewa vizuri? Lakini ukiwa na mshangazi utakuwa unakuendesha wewe, kwa sababu umekuzidi akili, umekuzidi maarifa. Yaani mshangazi ni kama mamako, anajua wewe sasa hivi unatakiwa ule, unaelewa? Anajua wewe sasa hivi umeiba, hata akikuuliza umefanya hivi, umechiti, unasema sijachiti, lakini anajua kwa sababu yule ni kama mzazi wako. Lakini katoto ka 2000, afu unajua mwanaume ni kichwa, unaelewa? Kwa kichwa hakiwezi kikaendesha kichwa kikubwa zaidi. Kwa ukiwa na wa mshangazi, wewe unakuwa ni kichwa kidogo, afu yeye ni kichwa kikubwa. Kwa hiyo kichwa kidogo hakiwezi kuendesha kichwa kikubwa. Kwa hiyo inabidi utafute kichwa kidogo zaidi uweze kukifanyaje, kukiendesha. Ndio maana hata kifaranga kinaendeshwa na mama yake. Unaelewa, mama yake hawezi akaendeshwa na nini? Na kifaranga.
Kwa vitoto vya 2000 vimepita
Ah, vimepita hivyo
moja kwa moja bila kupingwa.
Bila kupingwa.